Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Nchi ya Ukrain imefanya mashambulizi katika eneo la Zaporizhia, katika sehemu yenye vinu vya nyuklia. Pamoja na kwamba athari yake imekuwa ni ndogo kwa sababu ni vinu ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa vimeshaharibiwa mifumo na nchi ya Urusi au na jeshi la nchi ya Urusi. Lakini actually ni kwa mara ya kwanza toka vita kuu ya pili ya dunia, kwa mara ya kwanza tunashuhudia kwamba kuna mashambulizi yanafanyika moja kwa moja katika vinu vya nyuklia. Kwa hiyo eneo la Zaporizhia kiasi fulani limeathirika, pamoja na kwamba sehemu za cooling system, sehemu za kupoza ile mitambo pia zilikuwa haziko mbali sana na eneo la Zaporizhia, maana yake ni pembezoni kidogo na maeneo ya Dnieper River, ya mto Dnieper. Lakini vile vile nchi ya Ukrain bado imeshikilia baadhi ya maeneo katika eneo la Kursk. Linahodhi takriban sehemu 28 ndani ya Kursk ambayo ndani yake zinakusanya watu takriban 2000. Kwa hivyo mpaka leo serikali ya Crimea, serikali ya nchi ya Urusi ikiongozwa na Vladimir Putin ilibidi wakae kikao kingine kujaribu kuangalia situation inakwendaje. Mpaka sasa hivi kinachoonekana kiuhalisia ni kwamba Urusi wameamua kwenda taratibu na movement yao ya kuwaondosha wa Ukraine katika eneo la Kursk ili kujaribu ku rescue au kujaribu kupunguza madhara ambayo yanaweza yakapatikana wakati wa kuwaokoa watu katika eneo la Kursk. Lakini vile vile nchi ya Urusi imeonekana ikishambulia katika maeneo ya Sam, maeneo ambayo kidogo yanaonekana ndiyo yanayoruhusu flow ya wapiganaji kuweza kuingia katika eneo la Kursk. Matokeo mpaka sasa hivi yanayoonekana ni kwamba Urusi kana kwamba wanabadilisha plani fulani fulani, japo kwa uchache, lakini wanaonekana kana kwamba wanaelekea ku extend plan. Jambo la kwanza ambalo Vladimir Putin amelizungumza katika speech yake ya leo ni kwamba hapatakuwa na makubaliano baada ya kufeli kwa makubaliano ya Minsk ya kwanza, kufeli kwa makubaliano ya Minsk ya pili, kufeli kwa makubaliano ya Istanbul ambayo nchi ya Ukrain, Vladimir Zelensky, maafisa waliokuwa wamewatuma walikuwa wanakwenda kusaini dili ya kukubaliana moja kwa moja kabla ya Boris Johnson alikuwa waziri wa Uingereza kuingilia kati na kumkataza Zelensky kwamba wasije wakakubali makubaliano ya kukubaliana na Urusi yalitakiwa yafanyike kule Istanbul nchini Uturuki, makubaliano ambayo moja kwa moja yangeweza kumpa Urusi udhibiti wa maeneo ya Donbas, yani maeneo ya Donetsk, Luhansk pamoja na maeneo kama Zaporizhia na maeneo ya Kherson, yangeweza kuingia moja kwa moja katika udhibiti wa nchi ya Urusi. Kwa hivyo Boris Johnson alizuia ile deal isiweze kufanyika, na ndio maana mgogoro umekuwa unaendelea mpaka leo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Vladimir Putin amelizungumza katika mazungumzo yake ni kwamba hapatakuwa na makubaliano, hakuna discussion tena dhidi ya nchi ya Ukrain kwa kigezo cha kwamba Ukrain wameshambulia wananchi, wameua baadhi ya wananchi, lakini vile vile wameweza kuhatarisha usalama kwa kushambulia maeneo ya nuclear sites kwa kutumia drones. Jambo ambalo nchi ya Ukrain kwa upande mmoja au mwingine, Vladimir Zelensky anakataa, anasema sio yeye aliyeshambulia maeneo ya nuclear sites. Lakini ikiwa ni Ukrain ndio wamefanya mashambulizi haya, inawezekana ni athari ya kuwa na kikundi kama cha Azov. Azov ni kikundi ambacho kwa muda mrefu kilikuwa kinapingwa na sera nyingi za kimataifa, ikiwemo nchi ya Marekani ilikuwa haiungi mkono kikundi cha Azov kinachopatikana pale Ukrain. Lakini kwa siku za karibuni palikuwa kuna baadhi ya sanctions zimewekwa au vikwazo vimewekwa dhidi ya kikundi hicho kwa sababu ni kikundi ambacho kinafata baadhi ya ideology au baadhi ya nadharia za mtu anayejulikana kama Stepan Bandera, ambaye Stepan Bandera kiuhalisia alikuwa akifata sera za Nazi, wale wanazi wa Ujerumani, na hata simbo zao watu wa Azov wanatumia simbo hizo.
Lakini Marekani waliamua kutoa vikwazo na kuitoa katika listi kama terrorist group, na baada yake Azov imeunganishwa katika kundi, katika jeshi la nchi ya Ukraine. Kwa hiyo kutumika kwa kundi kama hili, inawezekana mojawapo ya impact inayotokea sasa hivi ni ya ataki kama hizo zinazoendelea katika maeneo ya nuclear site, kwa sababu hii kikundi hichi kina asili ya kutumika kama proxy, kutumika kama mamluki tu. Maanake hakikuwa ni jeshi la moja kwa moja la nchi ya Ukraine, bali ni kikundi ambacho kilikuwa moja kwa moja kinapingana na baadhi ya mambo mengi ya kisera ya nchi ya Ukraine. Na hata hivi karibuni walijaribu kumtisha Vladimir Zelensky, kumwambia kwamba kama ataingia katika makubaliano na namna yote na Vladimir Putin, basi usalama wake na familia yake hautakuwa katika mazingira ya sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana pia ni impact ya kutumika vikundi kama hivi vya Azov katika movement hii. Lakini ikiwa kitendo hichi kimefanywa na Urusi yenyewe, ikiwa ataki hii katika eneo la Zaporizhia, katika yale ile sehemu ya nuclear site ikiwa imefanywa na Urusi wenyewe, basi itakuwa inaleta tafsiri ya kile ambacho leo Vladimir Putin amekizungumza, kwa sababu baada ya kuzungumza kwamba hapatakuwa na makubaliano mengine na nchi ya Ukraine, lakini alizungumza kwamba Urusi itaendelea na mpango wake wa kulikomboa eneo lote la Novorossia. Eneo la Novorossia ni eneo kubwa linalokusanya miji takriban kama 8. Ukiachilia miji ambayo ilikuwa inajulikana kwamba ni miji ambayo Urusi ilikuwa imeamua kuichukua, mji kama wa Donetsk, mji kama wa Luhansk, mji wa Zaporizhia na mji wa Kherson. Ukizungumzia Novorossia, maana yake unachukua maeneo mengine kama ya Kharkiv, maeneo ya Odessa, maeneo ya Mykolaiv na Dnipropetrovsk. Haya maeneo yote yanaingia katika eneo la Novorossia. Na kwa tafsiri hii ambayo imezungumza leo Vladimir Putin, kama kweli plani ya Urusi ni kuchukua eneo lote la Novorossia, maana yake lengo kubwa itakuwa ni kuunganisha sehemu ya Ukraine ambayo Urusi anataka ichukue, aiunganishe na sehemu ya Moldova ya Moldova ambayo inamilikiwa pia na baadhi ya wafuasi wa Urusi, eneo ambalo linajulikana kama Transnistria. Kwa hiyo inawezekana wanataka waliunganishe hili, na ikiwa watakuwa wameliunganisha hili, maana yake watakuwa wameiondoa Ukraine moja kwa moja katika bahari ya Black Sea. Watakuwa wameondoa kabisa katika bahari ya Black Sea, na hivyo automatically Urusi itakuwa imeongeza eneo, upana wa eneo lake katika eneo la Black Sea, eneo ambalo kwa kawaida limeleta mzozo na nchi nyingi za magharibi au nchi za magharibi actually zimekuwa zinaitazama zaidi eneo la Black Sea kwa plani ya kuiondoa kabisa Urusi. Kwa ina maana kwa upande wa Ukraine mashariki, kusini mashariki, watakuwa wameweza kuunganisha mpaka katika eneo la Moldova, ina maana katika eneo la Transnistria. Lakini ukija katika upande wa mashariki, Urusi watakuwa wameunganisha na maeneo ya Warusi wanaotaka kujitenga, yani wafuasi wa Urusi wanataka kujitenga katika nchi ya Georgia, maeneo kama ya Abkhazia na South Ossetia ambayo pia yanapatikana karibia na eneo la Black Sea. Kwa ina maana plani inawezekana ikawa ni hiyo, ndio maana Urusi leo wamesema kwamba wa Ukraine ndio wamevamia katika eneo la, yani ndio wameshambulia katika eneo la Zaporizhia, katika zile nuclear site za Zaporizhia. Sasa kwa hichi kinachoonekana ni kwamba leo pia Marekani wametoa kauli. Kauli imetolewa na John Kirby ambaye ni msemaji wa serikali ya Marekani katika upande wa mambo ya usalama. Amezungumza kwamba wa Ukraine wanaruhusiwa kutumia silaha za Marekani kwenye kufanya cross border fighting, yani maana yake ile wanapoingia ndani ya Urusi kushambulia, basi wanaruhusiwa kutumia silaha za Marekani. Na hii kauli hii maana yake inaonyesha moja kwa moja kwamba kitendo cha kuingia ndani ya Urusi, hii ni signal ambayo Ukraine wamepewa kutoka Marekani, kwa sababu silaha ambazo Ukraine anazipokea ni silaha ambazo anazipokea kwa condition. Kwa mfano, silaha kama za ATACMS, kwa muda mrefu Ukraine wamekuwa wakibembeleza Marekani iwaruhusu watumie silaha hizi kushambulia ndani ya Urusi. Na hivi karibuni tuliona kwamba Ukraine kweli waliweza kushambulia katika eneo la Sevastopol, ambayo ni eneo linamilikiwa, actually linamilikiwa na Urusi katika maeneo ya kule Crimea. Ina maana walishambulia ndani ya Urusi kutumia silaha za Marekani. Na hichi kinachoendelea sasa hivi maana yake kinaonekana moja kwa moja kimeridhiwa na Marekani. Ndio maana leo katika speech ya Vladimir Putin amezungumza akasema kwamba watu wa magharibi wameamua kupigana vita na sisi kwa kutumia mikono ya Ukraine. Na siku za nyuma tulizungumza kwamba Ukraine ni nchi yenye bahati mbaya, ni nchi ambayo mara zote imekuwa inajikuta kwamba haiunganiki katika msimamo wake. Mara nyingi inakuwa inatumiwa na nchi nyingine kulingana na geographical location, kulingana na mahala ambapo Ukraine ilipo, kwa sababu Ukraine lile ni geti ambayo linatenganisha upande wa mashariki na upande wa magharibi. Dola yoyote inataka kutoka upande wa magharibi kwenda kutawala upande wa mashariki ni lazima ipite Ukraine. Na ndio maana katika zile njia ambazo zilikuwa zimewekwa na NATO za kusambaza silaha au kutengeneza njia ya kuimarisha ulinzi wao ili ikiwezekana kupambana na Urusi, utaona njia nne katika zile njia zote zinapita katika nchi ya Ukraine. Ukiachilia njia moja tu ambayo inapita maeneo ya Finland, lakini njia ya kutoka Ujerumani, Poland inaishia Ukraine. Ukichukua njia ya kutoka Italy ukaenda katika maeneo kama ya Hungary inaishia Ukraine. Ukichukua njia inatokea maeneo ya Ugiriki inaishia Ukraine. Ukichukua njia inayotokea maeneo kama ya Uturuki kwenda maeneo ya Romania, mwisho wa siku inaishia eneo la Ukraine. Kwa hiyo Ukraine siku zote inakuwa ni muhanga, na ndio maana unaona kama sasa hivi hatua ya Ukraine kuamua kuingia ndani ya Urusi moja kwa moja inaonekana kwamba Marekani wameibariki, kwa sababu Marekani wasingekuwa wameibariki, maana yake Ukraine asingeweza kufanya kile anachokifanya. Kwa hiyo tunachokitegemea kwa sasa hivi ni kwamba katika kipindi hichi ambacho ni kipindi cha summer, kipindi cha kiangazi kwa watu walio kaskazini mwa dunia, ni kipindi ambacho Ukraine wanaweza wakafanya movement nyingi, kwa sababu Urusi wanajulikana huwa ni bora sana katika upiganaji wao kwenye kipindi cha winter. Mara nyingi katika kipindi cha winter ndio wanafanya movement nyingi sana za kijeshi. Kwa hiyo maana kinachoonekana ni kwamba tunategemea kwa kipindi hiki cha summer au kipindi hiki cha kiangazi, huenda Ukraine wakaendelea kufanya baadhi ya attempt za huko na huko. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba Urusi kwa sasa hivi pia watabadilisha baadhi ya strategia, kwa sababu inaonekana kwamba nguvu kubwa ilikuwa inatumika katika maeneo ya vita ya mpakani, maeneo ambayo yanapigana na maeneo kama Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na mfano wake. Maeneo mengi ya huku juu kama Kursk yalikuwa yameachwa tu. Ina maana sasa hivi inaonekana Urusi na wenyewe wanaenda kubadilisha technique ya kwamba kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa salama mpaka katika mpaka wa Belarus. Lakini kingine ambacho kinawezekana pia kikatokea, tunategemea kwamba kuna baadhi ya movement zinaweza zikafanyika moja kwa moja za kushambulia maeneo ya Kiev kutokea eneo la Belarus. Inawezekana kwa sababu kwa siku za karibuni imeonekana kwamba Belarus ambaye ni mshirika wa karibu wa nchi ya Urusi wamesogeza silaha zao, wamesogeza majeshi yao mengi karibia na mpaka wa nchi ya Ukraine, na wameanza kutoa hoja nyingi za kwamba Ukraine amekuwa akituma drone kushambulia sehemu ya Belarus. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni mpango ya kwamba ionekane kwamba Ukraine ana provoke, analeta uchokozi, na hivyo basi Belarus anatakiwa ajibu mapigo. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona ni kwamba siku zinavyozidi kwenda, mkubwa mmoja anakuwa katika hali mbaya, inaonekana anabanwa zaidi. Tulisema kwamba Mrusi amekuwa ni kama mastermind ya movement nyingi ambazo zinaelekea kudisturb ile ukubwa wa nchi ya Marekani. Cha kwanza kabisa, Mrusi amekuwa yuko radhi kugawa silaha ambazo zinaonekana ni very advanced weapons, ni silaha ambazo zina teknolojia ya hali ya juu au zina matumizi ya teknolojia ya hali ya juu. Amekuwa radhi kuzigawa kwa nchi kama Iran, kwa nchi kama China, pamoja kwamba China pia ana teknolojia nzuri, yani kwa nchi ambazo zinaonekana moja kwa moja ni wapinzani wa Marekani. Lakini imekwenda far zaidi mpaka katika vikundi vidogo vidogo ambavyo vinaonyesha upinzani kwenye interest za Marekani. Mrusi amekuwa yuko tayari pia kugawa silaha. Hii ni kuonyesha kwamba Mrusi amekuwa na disturb baadhi ya interest za Marekani, kwa hivyo Marekani pia anafikiria kurespond tofauti. Hiyo ni katika upande wa jeshi. Lakini pia katika upande wa mambo kama ya kiuchumi, inaonekana Mrusi pia movement yake kwa upande mmoja au mwingine ina madhara moja kwa moja kwa nchi ya Marekani, especially katika matumizi ya dola kama tulivyozungumza katika vipindi vyetu vilivyopita. Hii inapelekea sasa NATO kufikiria au Marekani kufikiria kwamba kuisubiri Urusi, kuendelea kuvuta subira kwa Urusi, hili ni kosa. Tunatakiwa tuchukue hatua sasa hivi. Na ndio maana inaonekana kwamba sasa hivi tunakuwa kuna spidi kubwa ya kufanya confrontation ya moja kwa moja na nchi ya Urusi. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba ushawishi wa nchi ya Marekani inawezekana kwa upande mmoja au mwingine ukawa disturbed, especially anapokuja, kwa sababu Marekani sasa inaelekea katika uchaguzi, atakapokuja mtu kama Donald Trump, kwa sababu sehemu nyingi za nchi za mashariki ni nchi ambazo hazina uhakika moja kwa moja na nchi ya Marekani, hususa anapokuja mtawala kama Donald Trump. Hili ni jambo ambalo wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa iwapo Urusi atafanikiwa kweli kuongeza ule uhitaji wake au kuongeza ule uchukuaji wake wa maeneo, especially katika eneo la Novorussia, akayachukua kweli haya maeneo 8 au akaanzisha kampeni ya haya maeneo 8, tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya nchi zitaona kwamba kuna uwezekano mkubwa Marekani asiweze kuwalinda na Urusi. Hiyo ni tafsiri ambayo inaweza ikapatikana kwamba Marekani kuna uwezekano mkubwa anaweza akashindwa kutulinda dhidi ya Urusi, ikiwa Urusi mpaka sasa hivi anaonekana kwamba maeneo yale manne kuanzia maeneo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia pamoja na Kherson ni maeneo ambayo imebaki kidogo yakamilishe. Sasa kama kweli hiyo plani ya kuongeza na maeneo mengine itakuwepo, tafsiri yake ni kwamba watu, baadhi ya nchi zinaweza zikaanza kuhisi kwamba Urusi Marekani huenda asiweze kutulinda pindi Mrusi atakapotaka aingie katika maeneo yetu. Na hii tafsiri yake ni kwamba ndio unapata kuna nchi zinakuwa hazikubali moja kwa moja sera ya Marekani dhidi ya Urusi. Ndio maana unakuta kuna nchi kama Hungary, kuna nchi kama Slovakia, kuna nchi kama Austria, ni nchi ambazo hazijawa moja kwa moja kukubaliana na sera za nchi za magharibi, pamoja na kwamba ni nchi ambazo zipo katika NATO. Tafsiri yake ni kwamba kwanza kuna maslahi ya kiuchumi ambayo wanayajua kwamba maslahi hayo yanapatikana kwa Urusi, gesi, mafuta wanapata kutoka kwa Mrusi. Kwa hivyo unapokata mahusiano moja kwa moja na Mrusi, tafsiri yake ni kwamba mnatoka katika kupata bidhaa ambayo ni muhimu kuendesha uchumi wa nchi zenu, ambayo kwa Marekani kusema atawaletea gharama za maisha zitakuwa ziko juu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika upande wa masuala ya usalama, iwapo Urusi atafanya kama hivyo alivyozungumza leo Vladimir Putin ya kwamba plani yao ni kuchukua eneo la Novorussia, tafsiri yake ni kwamba hizi nchi za magharibi, za mashariki kama hizo Hungary, Slovakia pamoja na Austria watahisi kwamba wako sawa katika fikra yao kwamba hatuhitaji kuwa na ugomvi na Urusi, bali badala yake tutakuwa tukubaliane kutengeneza rule of the game, kutengeneza sheria za kuishi pamoja na nchi kubwa kama ya Urusi ambayo inajulikana kwamba ni nchi kubwa, ina jeshi kubwa, ina silaha kubwa, ni miongoni mwa nchi ambazo zina uwezo mkubwa wa kijeshi duniani, ukiachilia mbali nchi kama Marekani na baadhi ya nchi zingine kama Uingereza au China ambao vile vile wenyewe wana majeshi ambayo yana nguvu duniani. Kwa hiyo actually hiki ni katika mambo ambayo tumeyaona tukuletee kwa sababu ya sintofahamu ambayo imekuwa inaendelea katika eneo la Kursk, ambayo mpaka sasa hivi wanajeshi wa Ukraine sio kwamba wametoka kabisa. Maana yake mpaka sasa hivi kwa ripoti za Urusi wanasema kwamba eneo ambalo mpaka sasa hivi Ukraine wanalidhibiti ni takriban 12% ya eneo la Kursk. Lakini ripoti za magharibi zinasema kwamba Ukraine wamefanikiwa kuingia zaidi mbele, wameenda mpaka kilomita 30 kutoka katika kilomita 15 mpaka kilomita 30, lakini actually ile eneo lote limeshazungukwa. Kwa ina maana kuruhusu tena infiltration, kuruhusu tena kuingia ndani zaidi ni kitu ambacho kinaonekana kwamba Si cha hakika, bali uhakika inawezekana taarifa ya Urusi ikawa ni taarifa ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo kwa muda huu tulisema hii ni taarifa ambayo ni muhimu tukakuletea ili uweze kupata update ya kile kinachoendelea katika mgogoro uliopo baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, na taswira mpya ambayo imejitokeza kwamba kwa mara ya kwanza nchi ya Ukraine imeamua kuingia moja kwa moja katika sehemu za nchi ya Urusi, mipaka ambayo kwa hakika ilikuwa kana kwamba haina ulinzi wa moja kwa moja. Kwa hiyo waliingia tu free na kudhibiti baadhi ya maeneo, tukitegemea kwamba utakuwa umepata faida kwa upande mmoja au mwingine. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Uwe na muda mwema.